Mara nyingi wanafunzi wanapokongamana kwa hafla za shule huwa ni za tamasha za muziki, michezo ya kuigiza, dini au spoti.
So as I finish this,
Lakini hapa mambo leo ni tofauti. Wanafunzi hawa wamekongamana hapa kwa ajili ya sayansi. Wanapokea mafunzo kuhusu ubunifu na uvumbuzi wa kiteknolojia, uundaji wa roboti na pia soko la ajira linalotokana na masomo ya sayansi.
So we expect about 140 girls, if all goes well, drawn from 21 schools and accompanied by an equivalent number of teachers, because the expectation is that each school has to be accompanied by a teacher.
Wakizungumza katika hafla ya uvumbuzi wa kambi hii ya masomo ya sayansi, washikadau kutoka Wizara ya Elimu na shirika la UNESCO wameshinikiza umuhimu wa kuhamasisha wasichana kufanya masomo ya sayansi.
Or what are the things that prevent girls from pursuing sciences? And we found that one of the biggest problems for girls to pursue sciences begins at home. Maybe parents should have been here. And that is why we are going to talk about gender responsive STEM education and digital skills. We need to transform the way we even teach our girls.
As we say that one of the barriers to women and girls in digital inclusion is lesser access compared to men.
Therefore, we have a very important role to model this young society.
Eunice Muse ambaye ni mwalimu wa fizikia amesisitiza haja ya hamasisho hili kuanzia nyumbani.
The girl child is actually mentored to look like our roles are in the kitchen and not out there exploring the world and making other new things like the vehicles and the bicycles and all that.
Ni semi zilizoungwa mkono na katibu mkuu wa KNATCOM James Njogu.
Ideally, this is to participate, you students, to participate everyone and stakeholders to demonstrate the usefulness of science in making our lives better.
Kambi hii ya kisayansi ni mojawapo ya njia ya kuhakikisha wasichana wengi wanakumbatia kozi za sayansi na hatimaye kuongeza idadi ya wanawake katika soko la ajira la sekta ya sayansi na teknolojia, idadi ambayo kwa sasa inaonekana kuwa finyu mno.